Umesikia mimi nataka kuvaa hiyo mitumba. Nguo mpya vae yeye, sisi hajatupatie mitumba.
Huna lolote, tumekuzoea na roho mbaya yako hiyo. Inda hiyo mwanangu Dorcas unaiendekeza.
Ni bora nionekane nina inda, ila ukweli ndo huo. Hii si mitumba hii.
Si afadhali dada Angela katukumbuka kwa mitumba.
Na mimi nimempatia mtumba wa sikukuu.
Sasa nitafanyaje Pita? Maana hata nikirejea kwenye familia yangu hakutakuwa na maana yoyote ile.
Amefariki?
Ndiyo, mchumba wako Angela amefariki.
Nilisema mimi jamani, dada Angela.
Hii nyimbo ni maalum kwa ajili ya rafiki yetu Angela, Angela mshindi.
Hapa hapa Mussa Banzi Fox. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ili uwe mtu wa kwanza kupokea ujumbe mara tu filamu mpya itakapowekwa hapa Mussa Banzi Fox. Mcharaza malimba toka mji wa Kibwaya.
Hapana, sina. Niko na mdogo wake Magole, anaitwa Watende.
Namjua vizuri sana. Milomo, mimi sio mkaaji.
Ndiyo, nakusikiliza.
Kuna jambo moja ndilo hasa lililonileta.
Jambo gani?
Niliongea na mchumba wako Giliwa juu ya mwanamke anayempenda sana mji mdogo wa Mafumba.
Akasemaje?
Inaonekana kuna kitu anakificha na amekataa kunieleza ukweli.
Siamini kama Giliwa ameweza kunigeuka hivi.
Pole sana, ila kuna kitu nahitaji ukifanye, lakini kama una moyo wa ujasiri.
Mimi niko tayari Sina. Niko tayari kufanya chochote.
Nimependa msimamo wako. Sasa naomba kesho uje mapema asubuhi nyumbani kwa Liwalo Ligalo. Naomba usiniangushe Milomo.
Sitokuangusha Sina. Tambua kuwa nina kiu kubwa sana ya kuonana na Giliwa.
Wenyewe Somba, Somba.
Oh, Giliwa, karibu.
Asante sana.
Karibu kae.
Asante.
Kibwaya.
Kilala kifamwali, kikongolo kifamwenza.
Niambia rafiki yangu Giliwa, leo umekanyaga katika uwanja wangu. Nafikiri kuna jambo.
Ni kweli kuna tatizo. Unajua Somba rafiki yangu, wewe ndio mtu ambaye nakutumia katika ushauri, hasa ninapokuwa katika kipindi kigumu kama hichi.
Ehe, niambie nini tatizo?
Somba rafiki yangu, tatizo ni pendo la dhati nililoliacha mji mdogo wa Mafumba.
Pendo la dhati? Sijakuelewa rafiki yangu Giliwa.
Nilipotoka mji mdogo wa Mafumba kuja Kibwaya kwa ajili ya maendeleo ya malimba yangu, nilimwacha mchumba.
Ulishawahi kuniambia habari za binti huyo. Anaitwa Milomo kama sikosei.
Ndiyo, anaitwa Milomo. Somba rafiki yangu, kumbukumbu zako zinafanya kazi sana.
Sasa vipi? Milomo ameshapata habari kuwa umeoa?
Sina uhakika rafiki yangu Somba, ila dada binamu wa mke wangu Walonge inaelekea anajua habari juu ya Milomo, kwa sababu ameniuliza juu ya pendo la dhati nililoliacha Mafumba.
Huo ni moshi Giliwa. Na panapofuka moshi tegemea moto kuwaka.
Ndio maana nimekuja kwako rafiki yangu Somba ili unipe ushauri.
Hapo lazima tusubiri. Hakuna ujanja.
Somba, tusubiri mpaka moto uwake? Ni bora tufanye uchunguzi mapema.
Sawa. Hiyo kazi niachie mimi, nitafanya uchunguzi.
Asante sana rafiki yangu. Kibwaya,
Kilala kifamwali kongolo kifamwenza. Mume wangu, vipi mpaka saa hizi bado upo nje unapiga limba tu?
mke wangu Walonge, yani leo nimekumbuka mbali sana.
Umekumbuka wapi?
Nimekumbuka nyumbani kwetu Mafumba.
Pole sana mpenzi. Siku toka Malindi kwa ajili ya mapumziko yetu ya ndoa, tutakwenda kwenu Mafumba.
Asante sana mke wangu kwa kunijali.
Twende basi tukalale.
Mke wangu Walonge, mimi bado hamu yangu haijaisha. Nataka nipige malimba mpaka hamu yangu iishe.
Sasa mume wako itaisha saa ngapi?
Pengine usiku kucha nitapiga.
Usiku kucha?
Ndio, yaani ninapokuwa katika kipindi kama hichi nakuwa nimekumbuka nyumbani, basi huwa napiga pengine mpaka Lupwele, mpaka Majogoo.
Sawa, basi mimi naenda kulala.
Usijali mke wangu, asante sana.
Kesho asubuhi na mapema kuna mgeni anakuja toka mji mdogo wa Mafumba, ujiandae.